Tulikuwa tunaomba dua sana isitokee situation kama ya last season, kwamba unatakiwa umfunge mtu kwenye goal difference ndio upindue. Ndio maana mechi mimi nilikuwa naifuatilia ile ya Yanga na MC Alger ya ugenini. Ile goli la pili liliniuma sana la dakika za mwisho. Liliniuma sana kwa sababu nikahisi itakuja mazingira ambayo yatasababisha tushinde goli tatu. Unaelewa?
Eti mngetoa sare na Al Hilal.
Mimi baada ya Al Hilal kumfunga MC Alger kule kwao, nikajua huyu jamaa ametuongoza kwenye kundi. Katupiga si nyumbani, akaenda kumpiga yule jamaa kwake. Kapata pointi 6 ngumu away. Nikajua huyu mwanaume kashaongoza likundi. Sasa kimbembe ni sisi na huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu kufunga lile goli la pili siku ile, nikasema da, nenda katokea mazingira hapa tukatakiwa tukapindue goli 3 Benjamin Mkapa. Na sio rahisi. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia mechi ya Hilal na MC Alger ilivyoisha pacha ya 1-1 ikawa ina nafuu kwetu sisi. Lazima tuwe wa kweli. Unapokwenda kwenye mechi alafu ukatakiwa utoe goli 3 ni tofauti kabisa kiakili unapokwenda kwenye mechi ukaamua ufuate goli 1.